Hamis Juma, mkazi wa Sizini. Asante sana, niliwapa shukurani za dhati kwa mlionifanyia. Mwenyezi Mungu na Mtume awajalie au atujalie sote. Shukrani.
Na pengine mwanzo ulikuwa unaishi katika mazingira yapi?
Mazingira nilio nikiishi mwanzo, nikiishi na bibi yangu, tena bibi yangu akafa, ndio nikawa nishapata mume nikaolewa, nipo hapa na petu ndio pale pale, na nina watoto watano, wa kiume wawili na wa kike watatu.
Haya, jina langu Zainabu Ali Omar, nakaa Sizini. Chanzo cha hapa cha kujengewa, nilipata tu msaada kwa watoto wangu mayatima watano ndio nao. Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata hii riziki, nikajengewa na watoto hawa. Mwenyezi Mungu awape imani, awape baraka, wajalie sisi tushapata msaada huu na wenzetu pia wajengewe.
Jina naitwa Hadia Said Omari, nakaa Tumbe Khalifa. Idadi ya watoto na watano. Ili mbovu ilikuwa yavuja, ndio ishapasuka, ilikuwa mbovu. Ilikuja tokea majensi yale ya kuumwa ile akafunga kabidi ndo akaimalizia kuivunja, lakini ilikuwa mbovu, ilikuwa ya makuti mbovu, ilikuwa yavuja.
Baada ya hapo mkakosa mpaka sehemu ya kukaa.
Tukakosa sehemu ya kukaa, ikabidi nikazima kibanda tu, nikawa naishi na watoto, ndo hatuenei, kama mimi naishi na watoto na mume yukwao. Akaa kwao, mimi naishi na watoto na kibanda kidogo tu kibovu vivo. Nikakaa hivyo hivyo kwenye kibanda kile na choo ikawa ni mtihani wasiwasi, kitu kishapasuka, lakini nashukuru Mungu alhamdulillah, napata riziki hapa. Ndio sasa hivi naishi kwa utulivu na amani na watoto.
Jina langu mimi ni Chumu Makame Mwinyi, natoka Shumba mjini, wilaya ya Micheweni.
Tayari anza.
Mimi nashukuru sana, nilihangaika sana kuomba msaada, ila nashukuru Mwenyezi Mungu alinijalia, kwa sababu mimi yote hiyo najua ni mipango ya Mwenyezi Mungu kunijalia nikapata hii sehemu ya kujihifadhi na wanangu. Mimi hali yangu ilikuwa kidogo nina mtihani nzito. Kwanza nilikuwa na vikwazo vikubwa sana pa kukaa, palikuwa napata unyonge sana kuhusu swala la sehemu ya kukaa. Ila nashukuru sasa hivi nishapata sehemu ya kukaa na wanangu. Nashukuru, si jambo dogo sana. Nashukuru sana tu kupata hii sehemu ya kukaa, na nawashukuru nyie ambao mumenisimamia hili jambo kufika kwangu mimi mpaka likafikia mwisho hapa. Nashukuru sana, asante.
Kwa niaba ya IFRAJ Zanzibar Foundation, leo tarehe 23 Julai 2023 tunakukabidhi rasmi Bichuma nyumba yako hii yenye ukumbi, vyumba vitatu, jiko pamoja na choo iliyopo Shumba mjini. Ni mali yako pamoja na watoto wako, ila tuna masharti yetu kidogo kama taasisi ya IFRAJ Zanzibar Foundation kwamba hii nyumba ni mali yako, lakini haturuhusu kwamba iuzwe, iwekwe mnada au kwa matumizi mengine ambayo ni kama hivyo hivyo ambayo anatokana kuuza au kuwekwa rehani. Unaweza wewe mwenyewe ukaitumia unavyotaka, ni nyumba yako na watoto wako. Lakini hicho kitu kwamba kusikia nyumba fulani imeuzwa au imewekwa kwa ajili ya kwenda mkopo benki au rehani, hakitupendezi kama taasisi, na siku zote tumekuwa tunalihimiza hilo swala, nyumba ni mali yako, ukipata changamoto tutasaidiana, lakini mambo ya kusikia nyumba sehemu fulani kwamba ipo mnadani kwenye hivi, hatopenda hicho kitu. Na kwa mambo mengine tunahimiza tu usafi na kuendelea kuitunza na watoto zaidi wasome, kwa sababu tunahisi changamoto, na moja hapo kama ilikuwa ni makazi tumeshaitatua, hizo nyingine zitaendelea taratibu. Kama kuna changamoto tutasaidiana hata za kimaisha, lakini kwa kwanza hiyo tumeshaiweka sawa ya makazi.